Ya kwanza leo, mara yangu ya kwanza nimefika katika mji wa Mbeya. Dua, mtuombee dua. Tumeamua sisi wenyewe vijana kutembea kuwaeleza Waislamu na wasio Waislamu, na dhamana ya muadhara huu mnabeba nyinyi. Watu wanataka kulala hapa, lazima mtoe sadaka zenu, tutanyang'anyana hivyo hivyo. Ndio maisha tunayoishi. Wewe unafikiri mimi nani? Nani ananifadhili mimi? Mimi nafadhiliwa na Waislamu maskini, wallahi wa billah, haki ya Mungu, wallahi. Ukitoa 5,000 yako mimi ndio nalala. Achana na wale wanasema tulale msikitini, achana nao. Wale wamekuja kutangaza dini ya Mungu wanalala loji, walale msikitini. Wewe aliyekuambia msikitini analala mtu, kuna mtu anaota, kuna watu wanaota vibaya. Tulale msikitini si misaafu. Majeneza ndio analala msikitini, yanakusubiri wewe. Mimi nalala msikitini, mimi jeneza. Hii eti nyewe wa mashehe mmekuja mlale msikitini. Nani alale msikitini? Wewe ulishawahi kuondoka na waifu ukaenda kulala msikitini? Hii hapa lazima tusaidiane, tutangaze kazi ya Allah, tuseme inshallah. Ukiona unadhulumiwa acha. Acha. Kuna watu wameongoka kupitia vijana hawa, Lwambo, Bakozi, Shafi, Muhoro. Na nyinyi hamwezi kujua thamani yetu mpaka tufe. Tukishaondoka ndio mtajua kulikuwa na vijana wanafanya kazi ya kutangaza dini ya Allah. Sio nyinyi tu, mpaka Wakristo. Wallahi wa billahi, wakati nakuja mimi nafika stendi ya basi, watu wamenikimbilia. Shehe, wewe si Shehe Mazinge? Nikamwambia ndio mimi. Ah, tunakuona YouTube unatangaza amani sana, Mungu akujalie. Naambia naam. Nafika stendi hapo, stendi kubwa hapa, watu vijana, Shehe unaenda wapi shehe? Tunakupeleka huko unakoenda bure tu. Kwa sababu gani? Tunawatangazia kitu ambacho wanadamu kitatunusuru sisi wote, Wakristo pamoja na Waislamu. Jamani, tusiongopeane. Mungu aliyetuumba ni mmoja tu. Mkristo ana makaburi yake, Muislamu ana makaburi. Maana yake Mkristo anakufa na Muislamu anakufa. Kama Mungu angekuwa na tofauti, Mungu wa dini fulani angesema mimi watu wangu kuanzia leo wasife, watakufa wengine. Lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, tunaondoka wote, na bahati mbaya unakufa ushafanya vurugu katika jamii. Acha hivi. Wewe unataka uende motoni kwa kufanya vurugu? Yaani wewe unaenda motoni kwa kuwatukana wenzio, unaenda motoni kwa kumtukana labda mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Kaja kukuambia bwana, leo nataka tutoke tufanye usafi, wewe unamtukana, madhambi yanaandikwa. Kwa hiyo sisi tunapita sasa hivi, ndugu zanguni, kuleta kuwafahamisha Waislamu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua kwa sababu gani? Dunia imefika mwisho. Dunia inaenda mwisho. Nataka nikuambieni kabisa, zamani kondom zilikuwa hakuna. Waulizeni wazee hao. Kwanza wazee wengine ukiwaambia kondom hawazijui. Sasa hivi zimejaa. Kondom sio bilji. Na wote mnajua kondom zatumika kwa nini. Dunia imefika mwisho. Tunataka tupate thawabu kupitia kwenu. Nyinyi mkifanya mambo mema, nyinyi tunapata sisi thawabu na nyinyi mnapata thawabu. Tukiwaambieni kitu mkiacha, maana yake sisi thawabu tutapata, wewe uliofanya utaenda motoni. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi kama kufanya madhambi ambayo ya kupitiliza. Na tuombe dua, tuombe dua ndugu zanguni. Nyie kina dada, nyie mnashinda sana masokoni, tuombe dua sana tupate riski. Riski ndio zinawafanya mtu anabadilika.
Wallahi wa billahi, sasa hivi kuna uhuru wa kuabudu, asikongopeni mtu yoyote. Mkristo anaabudu, Muislamu anaabudu. Uhuru tunao, tuutumie uhuru huu kwa kuwafahamisha ndugu zetu, kama sisi tunavyotumia uhuru huu kuwafahamisha Waislamu na wasio Waislamu. Hakuna kitu kizuri kama kumwabudu Allah. Ukimwabudu Allah, wallahi utaogopa kufanya madhambi, utaogopa kumdhuru mwenzio, utaogopa. Asikuogope mtu yoyote. Mimi umeniona mimi hapa, wachungaji wote rafiki zangu wananiita babu. Wanaambia shehe, unajua umeanza kuhubiri zamani. Ambia nimeanza kuhubiri zamani. Nikutana na mchungaji nilikuwa mimi, unajua na kigari changu kibovu, naekaga mafuta 8,000 nikiendesha kimezima. Basi siku moja wamenipita bana, shehe vipi? Nikamwambia mafuta sina. Kidebe hicho? Nikamwambia naam. Waislamu wote hawa? Nikamwambia wana shida zao. Si unajua mimi majibu yangu eh? Wana shida zao na mimi nina zangu. Kwa hiyo unasemaje? Ambia niacheni tu. Yaani mimi na wachungaji tunakwenda ngoma draw. Haki ya Mungu eh. Hakuna ugomvi. Haya tunagomba. Wewe haya unagombania nini? Wewe unagombania nini? Allah anasema kila mbebaji atobeba mzigo wa mwenzie, mzigo ni wako. Hivi unafika unanikataa mimi Mazinge kwa mfano, unanichukia. Haya kwa sababu gani? Kukwambia Mungu hataki dhambi au kukwambia ukizini wewe Mungu atakuchoma? Yaani mimi kukutakia wewe uende peponi unaniona mimi mbaya. Unataka uendelee, utaacha lini? Au serikali inakwambia usiibe. Jamani, serikali inaruhusu wizi? Inaruhusu? Wewe unaiba, serikali inakufunga, unaichukia. Hii wenzio wanaanza kukunyoosha ili ukitoka upate thawabu uende peponi, kwa sababu ukifungwa unajua ukiiba tena utaenda wapi? Utaenda jela, unaacha. Waisha kunyoosha hizo, wamekutengenezea pepo. Unaniangalia, ndio ilivyo. Hakuna serikali inayeruhusu watu wake wafanye maovu, hakuna. Yaani serikali wamechukua mfumo wa dini. Mungu anasema usiibe, serikali inasema usiibe. Mungu anasema usizini, serikali inasema usibake. Yaani wanapita mle mle tu. Mungu anasema toa sadaka, serikali anasema lipa kodi. Yaani wanapita mle mle, ila nyinyi hamuelewi. Sasa kesho hapa mimi naongea mambo hayo hatari, usifanye mchezo. Kesho tuseme inshallah, tuseme inshallah. Yaani serikali wanapita mle mle, yani hawajaachana kabisa na Mola, umo umo. We acha bana, wewe wacha. Hakuna sehemu ambayo mtu hawezi kukosea, na kukosea ni kawaida tu, na mtu anapokosea basi anaambiwa ili aweze kufanyeje, kujiri. Hata mimi nakosea, hata mimi nakosea, hata Lwambo anakosea, Bakozi, hata wazee hao zamani walishawahi kukosea. Na tuwaombee dua wazee wetu maimamu waliyekuja hapa leo, baada ya kusikia Sheikh Mazinge amefika, na maimamu tunaomba mtutangazie misikitini kwenu. Hii tunafanya hapa, tunaachana. Kiama ndio kutakuwa na kazi. Kiama kaka, siku tunakufa wote pamoja. Mbeya kimewakuta, Songea kiama, Mtwara kiama, Dar es Salaam kiama. Siku hiyo ndege hakuna kuruka, taa zote hizi za Mbeya zimeziba, baba anamkimbia mtoto, acha. Alafu unaondoka unakutana na Mola wako anakwambia umeishi Mbeya we miaka 40 hujafanya lolote mpaka kiama kimekukuta, finari jahannam. Wewe uone umekula hasara. Yaani duniani umekosa na akhera umekosa. Wallahi tumekuja kuambia maneno. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalie sisi sote Wakristo na Waislamu, wallahi wa billahi, tukifanya makosa Tukaingia kwenye matatizo, nchi ikaharibika, tukashinda kumwabudu Allah, Mwenyezi Mungu atatuadhibu. Nataka nikwambieni kabisa. Nakuulizeni kwanza, hebu nataka nikuulizeni tu, nataka nikupeni mfano. Ikitokea misikitini kundi hili na imamu huyu wanagombana, amani msikitini inakosekana. Acha hiyo itokee tu kwenye kanisa la walokole, hawamtaki mchungaji, kanisa linatawanyika na watu hawafanyi ibada, amani imekosekana. Ndio Yesu akasema, Mwenyezi Mungu akasema katika nyakati, akasema matunda ya mdomo nimeyaumba kwenu, amani, amani, amani. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipotaka Waislamu tupate pepo, akasema kila Muislamu anapomkuta Muislamu anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukisema hivyo unapata thawabu 30. Kuna mijitu wataka kutoa salamu haitaki, yani mpaka linalala kutoa salamu limekosa thawabu mpaka linalala miaka linakosa salamu ya kumsalimia mwenzie, salamu yake mambo. Alafu kiama Allah anakuita, ambia naomba hiyo salamu, uliipata wapi? Mambo. Uliipata wapi? Mambo ndio nini? Wewe acha bwana, Allah fundi. Allah fundi shehe, usifanye mchezo. Pale Kitonga unapaona pale. Pale Kitonga umepaona pale nilipopita Kitonga mimi. Nilikuwa nasoma dua pale. Mwenyezi Mungu, hebu basi liende haraka. Ikikatika hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Kuna mtu ambaye haogopi kufa? Nani? Nani haogopi kufa? Nani hapa anasema mimi naomba kabla ya kufika Jumapili niwe kaburini? Nani? Fanye mchezo wewe. Wewe unafanya mchezo. Wewe acha, acha, acha. Asije kufa Mkristo au Muislamu afu mtu anakuambia tuombe dua apumzike kwa amani kaburini. Kaburini hamna amani kaka, nataka nikwambie kabisa. Sehemu gani haina amani? Mke hamna, watoto hamna, hakuna simu, hakuna chaja, hakuna chai. Hiyo amani inatoka wapi? Usifanye mchezo. Amani unaitengeza mwenyewe hapa hapa. Nielewa mimi, hamuelewi mtu yoyote. Haki ya Mungu ambaye anielewi mimi hamuelewi mtu yoyote. Anielewi. Haki ya Mungu tena. La mwisho, kabla sijakaa, angalieni jana juzi alitoa mfano huyu shehe, vita vya Israeli na Irani. Mfano ni huo tu. Wallahi, ukiwa nyumbani kwako umekaa na watoto, unaambia nyinyi watoto oneni amani imetoweka. Wallahi wa billahi, wa haki ya Mungu, ukiona kina mama wanavyopata shida pale Gaza, ukiona watu wanavyopata shida kule Israeli na Irani, wallahi wa billahi utashika adabu tu lazima. Alafu angalia basi inavyotokea bahati mbaya. Si una nyumba ya milioni 800 umejenga, ukaweka kila kitu na waya ule wa umeme. Kuna watu wanawekaga waya wa umeme ule, alafu wanaandika hivi, nyumba hii inalindwa na umeme kwenye waya. Ikitokea vurugu ile nyumba unaiacha. Na ukija kurudi washabeba kila kitu, washaiba mpaka kurudi. Haki ya Mungu washachukua, unaanza upya. Amani ikitoweka, matokeo yake ndio hayo. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu ikosekana amani, mimi mwenyewe sina raha. Haki ya Mungu, wale wanangu wakinikorofishaga tu, pressure juu. Iwe mabomu. Hivi nyinyi mshawahi kuyaona? Mshawahi kusikia nyinyi? Nyinyi mshawahi kuyaona eh?
Tumuombe Mungu atuepushie wote, tuseme amin. Wote tuseme tena amin. Na inshallah kwa uwezo wake Allah tutapita salama, tuseme amin.